William Samoei Ruto amepanga na anahakikisha kuwa chama chake cha UDA na watu ambao wameplant ndio watashinda. Bunge power. Bunge power. Mimi nataka kushukuru wananchi kwa kukubali kukuja hapa na kuonyeshana ushirikiano. Mimi nataka kuwaambia hivi wananchi, wakati umefika, na ikiwa si sasa ni sasa hivi. Wacha niongee kuhusu hizi by election. There are so many allegations from Mbeere to Kasipul, Magarini, everywhere over the nation that William Samoei Ruto amepanga na anahakikisha kuwa chama chake cha UDA na watu ambao wameplant ndio watashinda. Nimwambie ngo. Na nikisema hivyo, nimekuwa nikizunguka hapa 1 2 1 2 kwa hizi siasa zote. Ndio maana sijakuwa kwa huu uwanja kwa muda. Nataka kuambia jinsi tu Kiberenge amekuja hapa na amewaelezea ukweli kuhusu huyu jamaa ambaye ni vota wa Nyali ambaye anaitwa Mathende, na sijui huyu mwenye amemleta anaitwa Karinda. Hii sijui Karinda na Mathende zinakujiana wapi. Juu huyu mtu according to the data he is a dead man. Alikufa alafu akapata ID ingine. Sasa mimi nataka niulize watu wa Embu na Mbeere, mkichagua marehemu si hata nyinyi mtakufa hivyo? Tumeona jinsi mnafanya. Honorable members, wacheni niwaambie, jana usiku our Ministry of Interior iko na tatizo. Jana tuliona vizuri pale kwa border ya Ethiopia. The Ethiopian goons walisema wanataka kubadilisha border 10 kilometers inside. Na mimi sijui hii nchi yetu imebarikiwa, kila mtu anatamani kuingia ndani. Our police officers walishindwa kupigana na mikora wa kutoka Ethiopia. Cha kushangaza hawakuwa na uwezo, lakini wako na uwezo wa kwenda kublock Gachagua asiingie Narok. It is a great shame that we are focusing on minor other than major. Our police officers walipigwa, ilibidi wanajeshi wa Kenya waingilie hiyo vita. Heko kwao. The same thing tulisikia Musaba akisema anachukua maji ya Kenya. Then shamelessly kijana yake Muhoozi akasema amepea wananchi wa Kenya 8 days. Saa hizi ni 1 month. Sijui ama 8 days zake hazijafika. Mimi nataka kuambia wananchi, if huyu William Samoei Ruto anashindwa na hana uwezo wa kuguard our boundaries, huyu ni bure kabisa, na 2027 anafaa aende nyumbani, because very clearly if wananchi wa Kenya wanathreateniwa na mkubwa wa majeshi wa Uganda watoke kwa ocean yetu pale, wale ambao wako coastal region 385,000 kilometers, then president ako hapa tu ana smile. Shenzi kabisa.
Malizia, malizia.
Jambo lingine, bwana Spika, nataka kuambia hivi wananchi, tusikubali kuplantiwa viongozi wetu kwa hii nchi.
Ukimalizia.
Next time tukienda kuchaguana from these by elections, let us elect kulingana na record ya mtu. Tuchague mtu kulingana na mambo ambayo amefanya, na ndio maana nimeambia watu wa Mbeere North msichague mtu ambaye amekufa. Na nataka kuambia hata hii EACC yetu hii inafaa ikuwe inachunguza na hii IEBC ambazo tunatengenezewa. The same thing ndio tuliona na governor hapa Kiambu. Kimani Wamatangi alikuwa amekufa 2008 na ikagazetiwa. Then saa hizi tunamuona ni governor.
Thank you.
Tumeletewa mwingine hapo Mathende. How many people ambao watakuwa na tugovern na hawa exist? Bunge power.
Thank you.
Mimi nimalizie kwa kuwaambia hivi, amani yetu muhimu na tuache mambo ya ukabila. Na sisi na chama chetu cha Jubilee tunasema mbele pamoja, na Matiang'i ndio atakuwa kiongozi wa hii nchi. Mungu awabariki, Mungu awabariki Kenya.
Thank you, thank you, thank you.
Kwa majina ni Daniel Kahindi, parliamentarian Kinangop constituency.
Asante. Ubari
Bunge power. Na bunge leo nini mbaya?
watu wako.
Asante sana. Nimesikia serikali inaanza kusema Thursday. I want to say this as a Gen Z spokesperson. First of all, nataka niambie Wetangula, huyu speaker wa National Assembly. Natembeya Commando governor, yeye haogopi risasi. Natembeya pia hakulagi keki ovyo ovyo. Sasa mtafute kitu kingine ambayo mtaletea Natembeya. Lakini risasi na hizi keki mnapatia Oburu Odinga, yeye hakulagi keki. Kwa hivyo mimi naambia serikali watafute kitu kingine ambayo watapea Natembeya. You know, there are people intimidating Governor George Natembeya. Wanasema ati Natembeya yeye, ati yeye anatembea tembea akienda pale Malava ati analeta vurugu. Ati Natembeya anatembea tembea amesahau mambo ya Trans Nzoia County. As the people of Trans Nzoia, we are saying this, that Natembeya is a working governor. Na Natembeya is pushing the agenda of the Luhya community. Moving on, nataka niongelee mambo ya by election ya Mbeere North. Huyu governor Cecily Mbarire, huyu governor ambaye hii serikali inatuambia ati Thursday watamalizana na sisi. Huyu governor Cecily Mbarire anagawa wananchi sweet lollipop ya 10 bob ati ndo wapigie huyo candidate wa Mbeere North. Sasa mimi nashangaa hii pesa yote mnakuanga nayo, Kindiki anatembeanga na pesa, huyu mtu wa Soprano, hiyo pesa ilienda wapi? Kama mmeanza kugawa switi, hii kiti ya Mbeere North mtapata kweli? Kwa hivyo mimi naambia hii serikali waache confusion, waache confusion. Hapa Malava hii kiti imeenda na Seth Panyako, hiyo kiti tayari imeshaenda. Kwa hivyo mkisema hapa ati sijui 5 seats have already gone, I am wondering which seat is this.
Nzima
Hata hapo Kasipul, huyu kijana Charles Ong'ondo Were, huyu kijana wa Boyd Were, huyu kijana wa Boyd Were, kijana wa Charles Ong'ondo Were, tunasema hivi, huyu kijana anafosiwa ati ndo akuwe MP Kasipul, lakini wananchi wamesema they don't want this boy.
kijana wa marehemu
Watu wako nyuma ya Philip Aroko.
ya Otete.
Philip Aroko, that is the incoming member of parliament of Kasipul constituency.
Otete.
Kwa hivyo hizi kelele ndogo ndogo watu wanatuambia hapa broad base, broad base, broad base. We are Luos and we are not in broad base. The only person who is in broad base government is Opiyo Wandayi and John Mbadi. Wale Wajaluo wote wako hapa Jeevanjee wanapiga kelele. Sasa John Mbadi yako huko, yeye ndio CS. Wewe uko hapa Jeevanjee unaanza kupiga kelele at broad based government. Which broad based government are you in? So we want to say this as the young people of this country. Hii chama ya ODM, Mr. Speaker, type.
Continue.
Hii chama ya ODM ended on October 15th, the year 2025.
Malizia.
So kwa hivyo wale watu wanatuambia mambo ya ODM, sisi we are going to chart another way for the Luo community.
Thank you.
We are going to bring another party that is going to be led by none other than His Excellency Babu Ongili Owino.
Thank you.
Hii mambo ingine ODM ni machungwa inanunuliwa hapa supermarket.
Thank you. Thank you. Thank you.
Asanteni sana.
Thank you, Honorable Member. Good.